Sabasaba Special, mlangoni kwako.
Tuko katika banda la DIB. Hii ni bodi ya bima ya Amana. Tuko na meneja uendeshaji ambaye kwanza kabisa ataenda kueleza ushiriki wao katika maonesho haya, lakini pia ataenda kutueleza DIB ni nini na majukumu ya DIB ni yepi na yepi. Karibu sana meneja.
Asante. Kwa majina naitwa Nkano Magina, ni meneja uendeshaji wa bodi ya bima ya Amana. Kwa Kiingereza tunasema Deposit Insurance Board, yani DIB. DIB ni taasisi ya umma, ilianzishwa mwaka 94 na jukumu lake kubwa ni kulinda amana za wateja katika taasisi za kibenki, kwa sababu benki ni taasisi muhimu katika uchumi, masuala ya kijamii na masuala ya kibiashara. Kwa hiyo na wateja na wananchi wanaweka pesa zao benki ili kuwa na usalama. Ilionekana serikali iliona kwamba ni muhimu kuanzisha hii bodi ya bima ya amana pale ambapo kutakuwa na matatizo au benki itapata mgogoro ikatetereka ikafungwa au ikawa katika ufilisi, basi wateja wasipoteze pesa zao, kwamba watafata pesa zao kutoka bodi ya bima ya amana, watafidiwa kiasi fulani ambacho kwa sasa ni kuanzia shilingi 1 mpaka milioni 7,500,000. Kwa hiyo jukumu lingine kama bodi ya bima ya amana ni kukusanya michango kutoka kwa wanachama ambao ni benki zote ambazo zimepewa leseni na Benki Kuu ya Tanzania na ambazo zinafanya biashara ya kibenki, ni wanachama wa bodi ya bima ya amana, ambapo kila mwaka wanachangia kwenye huo mfuko wa bima ya amana ambao sisi kama DIB ndo tunauendesha, tunawekeza kwenye treasury bonds au kwa maana dhamana za serikali ili kuweza kutunisha huo mfuko, kwa maana kwamba pale inapotokea janga tuweze kufanya nini, fidia kwa wateja. Na lengo kubwa ni kujenga imani kwa umma katika sekta ya kibenki ili iweze kufanya kazi sawia katika uchumi na katika masuala ya kijamii nchini. Kama nilivyosema awali, Benki Kuu ya Tanzania ndio inatoa leseni kwa benki na taasisi za fedha zinazofanya kazi ya kibenki, yani biashara ya kibenki, na zinasimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania. Ni pale tu ambapo Benki Kuu imeona kwamba sasa hii benki kuendelea kuwa katika soko ni hatarishi, ndio Benki Kuu itaifunga hiyo benki na kukabidhiwa sisi nani bodi ya bima ya amana kulipa kwanza hiyo fidia ya bima ya amana, alafu pia kufanya ufilisi. Na Benki Kuu unaiteua DIB kufanya ufilisi. Benki kufikia kufungwa, nadhani kawaida Benki Kuu inaangalia vigezo vingi. Inaweza ikawa ni mtaji, inaweza ikawa ni ubora wa mali zake kwa maana ya mikopo, au inawezekana labda uendeshaji ukawa ni hatarishi kwa amana za wateja, lakini pia kwa sekta ya kibenki kiujumla. Kwa hiyo sasa BOT wao wenyewe ndio wana determine au wanatathmini, wanaona kwamba hii benki ilipofikia ni vyema ikafungwa kwa sababu ni hatarishi. Na lakini kufungwa benki sio kitu rahisi, inachukua muda, na mpaka pale ambapo BOT wanajidhihirisha kabisa kwamba hii benki ni hatarishi ndio wataweza kuifunga na kuiweka chini ya ufilisi. Tangia mageuzi katika sekta ya fedha yalivyoanza mnamo miaka ya mwanzo ya 90, na baada ya mageuzi ya sekta ya fedha ambayo ilitokana na kamisheni ya Nyirabu iliyopendekeza mageuzi katika sekta ya fedha, ambao kulianzishwa sheria ya benki na taasisi za fedha mwaka 91, na ndio benki binafsi zikaanza kuingia za kibiashara, of course hata za umma za serikali zipo zifanye biashara kwa ushindani na sio kwa maelekezo au kwa oda kutoka labda mahala fulani au serikalini. Kwa hiyo baada ya hayo mageuzi na kwamba soko sasa ni la ushindani, vihatarishi hivyo vilionekana kabisa mwanzo kwamba wataalamu wale kwenye kamisheni au kamisheni ya Nyalali waliona kwamba ushindani unaweza kuleta vihatarishi. Kwa hiyo mara tu mageuzi yalivyoanza na benki zikaanza kuingia kutoka nje ya nchi na zingine za ndani za binafsi, mpaka sasa kuanzia mwanzo wa miaka ya 90 zimefungwa benki 9.
Mpaka sasa ambazo tunazifanyia ufilisi. Kuna benki mbili ambazo ziko karibia mwisho mwisho katika zoezi la ufilisi, lakini zile benki 7 bado tunaendelea na ufilisi wake.
Tutajie mafanikio ya bodi ya bima ya Amana mpaka sasa. Kitu gani mnajivunia kama bodi ya bima ya Amana?
Bodi ya Amana tunakinga amana zenu, eh? Na mpaka sasa endapo benki itafungwa kwa sasa, kwa takwimu za sasa hivi tunaweza kukava, yani tunaweza kufidia 99% ya wateja katika sekta ya kibenki, kwamba yani wakalipwa pesa zao kwa 100%, zaidi ya 99%. Hayo ni mafanikio makubwa sana. Kwa hiki kiwango tunachosema cha ukomo wa kulipa fidia cha shilingi milioni 7,500,000, ndio tunaweza kufidia asilimia hiyo ya wateja wenye amana katika benki. Hayo ni mafanikio makubwa, na maana yake ni kwamba tunapokuwa na mafanikio kama hayo, basi wananchi wanakuwa wameamini sekta ya kibenki, wanaweza wakafanya shughuli zao kwa imani zaidi, kwa uhuru na kwa peace of mind. Tunasema kwamba yani mtu hata akisikia benki yake sasa, benki yangu naona imefungwa nini, kwa hiyo hana wasiwasi, atakuja hapa DIB atapata pesa zake na ataendelea na shughuli zake, na hapatakuwa na sababu ya nini ya kuwa na labda kutaharuki kwamba okay, benki zinaweza zikafungwa au na nikapoteza pesa zangu. Lakini kimsingi hayo ni mafanikio makubwa, ni intangible, ni vitu ambavyo huvioni, lakini ndio vinavyofanya kazi. Wewe imagine watu wanaenda benki wanaweka pesa zao alafu wanaondoka. Mtu anaweka milioni 10 yake anatoka labda deposit slip kwamba ameacha pesa, ameenda na karatasi. Ameamini nini? Ndio haya mafanikio, ndio hii imani, na inajengwa na taasisi nyingi. BOT kama msimamizi, Wizara ya Fedha kama ndio wizara mama, lakini na pale ambapo kuna shida kwamba kuna mgogoro wa benki fulani, basi kuna DIB. DIB inalipa fidia, na hizo fidia tumelipa kwa benki hizo 9, na 99% ya wateja walipata pesa zao. Ndio mafanikio makubwa.
Umepata fursa sasa ya kuzungumza na Watanzania kupitia Channel 10, wanakuangalia muda huu. Kitu gani kingine ambacho ungependa Watanzania wafahamu ambacho hujakielezea hapa kuhusiana na bodi ya bima ya Amana?
Tunasema bodi ya bima ya Amana tunakinga amana zao, tunakinga amana zenu. Na lengo kubwa la bodi ya bima ya Amana pamoja na taasisi shiriki kama BOT na Wizara ya Fedha ni kujenga utulivu wa sekta ya fedha, kwa sababu sekta ya fedha ni muhimu katika uchumi, katika biashara na katika mambo mengi ya kijamii. Naamini hata vyombo vyenu hivi vya habari, hivyo t-shirt nini mlivyovaa, sare zenu hizo zimepitia benki, na hakuna kitu ambacho yani hakigusi benki. Weza kofia yangu hii inaweza ikawa muamala umepitia benki, viatu vyangu vyovyote vile, mtu ana mashine za kusaga unga, za kukoboa, labda combine harvester, vyote hivyo vinapitia wapi? Vinapitia benki. Kwa hiyo bodi ya bima ya Amana inachangia katika kuleta utulivu na ustahimivu wa sekta ya fedha. Kwa hiyo wananchi waendelee kutumia huduma za kifedha kutoka kwenye mabenki yetu, kwa sababu zinalindwa na bodi ya bima ya Amana. Asante sana.
Wanakwambia DIB, DIB wanakwambia tunakinga amana yako, ni bodi ya bima ya Amana. Mtazamaji, fika katika banda lao, wako hapa katika maonesho ya SABASABA. Wamekuja na elimu mbalimbali, lakini pia wamekuja na huduma muhimu mbalimbali kwa ajili yako wewe Mtanzania. Fika hapa ili uweze kuelewa zaidi DIB ni kwa namna gani wanatoa huduma zao kwako wewe Mtanzania. Hii ni SABASABA Special, ikiwa ni maonesho 49 maarufu kama SABASABA yanayoendelea hapa jijini Dar es Salaam. Hii ni Channel 10, kilicho bora kabisa.
SABASABA Special, mlangoni kwako.